Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Neno la Mungu. Na leo ujumbe wangu ni rahisi, tunataka nikutie moyo kama neno la Mungu linavyosema katika Isaya mlango wa 54 na mstari wa 17 ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Na ukiendelea pale chini nasema huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu kutoka kwa Bwana. Kwa nataka nikutie moyo ya kwamba tumeanza mwaka mpya, pengine unapitia changamoto ambazo hukutegemea. Ulimaliza mwaka jana kwa ushindi na unapitia changamoto. Nataka nikutie moyo tu. Inaweza kuwa changamoto ya ndugu wa uongo, inaweza kuwa changamoto ya ndugu wa familia, inaweza kuwa changamoto kazini, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa kama neno la Mungu linavyosema. Kwa endelea kumwamini Mungu, endelea kupambana, na kwa jinsi ile hakika Mungu atakuvusha na utashangaa. Labda tu nikutie moyo. Kwa mfano, huwa nimewaambia watu mara nyingi, mtu anayekupiga vita pengine anataka kushindana na wewe, kwa sababu na wengi wanashindana na watu kwa sababu wale watu wanakuwa tishio kwenye maisha yao. Labda kwa haiba yako, personality yako, utanashati wako, akili yako, jinsi unavyojadili katika mazungumzo kazini, kwenye vikao, unaweza kuwa tishio kwa mtu na akawa anakupiga vita. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba kama umekuwa tishio kwa mtu na anakupiga vita, usihangaike kutaka kumpendeza yeye, zaidi endelea kumpendeza Mungu. Kwa sababu neno linasema njia za mtu zikimpendeza Mungu huwapatanisha hata na adui zake. Hata maadui watakuwa na amani na wewe. Kwa endelea kumtumikia Mungu, endelea kujitoa kwa Mungu, usingoje watu wakupe kibali ya kwamba unafanya sawa. La hasha. Mungu akikupa kibali, watu watakupa kibali. Kwa hakikisha unachofanya ni mapenzi ya Mungu na usitegemee utapendwa na kila mtu. Mtoto atainuka tu, maana mahali pengine adui, neno linasema adui za mtu ni wale wale wa nyumbani mwake. Adui zangu mimi niliyookoka wanaweza kuwa ndugu waliookoka pia. Humu humu ndani, ukisema kila neno unalosema, ukifundisha mambo ya ndoa, wanafundisha mambo ya ngono na ndoa tu, haongei juu ya Yesu. Lakini wanasahau siku chache nyuma uliongea habari za Yesu. Kwa hiyo usihangaike. Mtu akikushambulia wewe usirudi chini kama levo yake. Ukirudi levo yake tayari unampa yeye mamlaka juu ya maisha yako. Endelea kumpendeza Mungu, endelea kusonga mbele. Na hata huyo anayekupiga vita hakuna wakati atafurahia maendeleo yako. Kwa sababu ukiendelea unakuwa unathibitisha kwamba yeye alikuwa na makosa kwa kukupuuza na kukutweza. Kwa hiyo hatafurahia. Wewe endelea mbele, muangalie Mungu, hakikisha unachofanya kinampendeza Mungu. Lengo letu ni kumpendeza Mungu na wanadamu. Maana pia neno linasema mahali pengine, unayesema unampenda Mungu na usiyemuona na mwanadamu unayemuona humpendi, wewe ni muongo. Tunawapenda watu, lakini kuwapendeza wanaweza wasipendezwe kwa sababu wengine hawampendi Mungu tu, hawapendi kweli. Kwa hiyo songa mbele, Mungu akutie moyo, na nataka niombe na wewe kwa ajili yako ili Mungu akupe nguvu unapoendelea na mwaka huu. Tuombe. Mungu Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Namsogeza mama huyu, kijana huyu, baba huyu, mtoto huyu mbele zako, kakutane naye Mungu wa majeshi. Amepitia mengi yanataka kumkatisha tamaa, lakini Mungu umesema hutaacha mtu wako ajaribiwe zaidi ya uwezo wake. Pamoja na jaribu utatoa mlango wa kutokea. Si mlango wa kutorokea, lakini utatoa mlango wa kutokea. Kwa hiyo ninaomba umfungue macho mtu wako Bwana, akaone mlango wa kutokea katika hili jaribu, na akajua ya kwamba hakuna silaha, hata iwe ya magonjwa, iwe ya kifedha, iwe ya kuzushiwa mambo, ambayo itafanikiwa katika maisha yake, bali atakuwa mshindi na zaidi ya mshindi katika wewe Kristo unayemtia nguvu. Nimeomba haya yote nikikushukuru ni katika jina la Yesu, amen.